بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 1 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1440, katika darsa ya risala Bawa'ith al-Khalas min adh-Dhunub للشيخ الفاضل عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، akiwa afanyia taaliq maneno ya Imam Ibn Qayyim rahimahullah katika fasl ambayo ipo katika kitabu Uidatu Sabirin. Biidhnillah ta'ala tutarajia kuwa hiki kiwe ni kikao cha mwisho katika kuisoma risala hii nafi'a jiddan. قال الإمام ابن القيم رحمه الله: العشرون ألا يغتر باعتقاده أن مجرد العلم بما ذكرنا كاف في حصول المقصود، بل لا بد أن يضيف إليه بذل الجهد في استعماله. الله أكبر. الإمام ابن القيم رحمه الله رحمة واسعة وجزاه الله عنا خير الجزاء، baada ya kueleza zile sababu ambazo akishikamana nazo Muislamu basi huwa ni sababu kumwepusha yeye na madhambi. Mwisho ni kama mfano wa wasia, amalizia nao maneno yake haya: asighurike mtu kwa kuitakidi kuwa yatosheleza haya ambayo tumeyataja kuyajua, kuwa tayari ashapata makusudio yake na malengo. Mtu akaona kwa sababu mimi nishazifahamu zile sababu ambazo nikishikamana nazo nitajiepusha na maasi, basi yatosheleza. La, bal la budda an yudhifa ilayhi badla aljuhdi fi istimalihi wa huwa al'amalu bil'ilmi. Lazima ajitahidi vilivyo katika kutumia hizi sababu tulizotangulia kuzitaja. Na hili jambo litawezekana ikiwa kwa mfano wewe ni talib alilm, baada ya kuisoma hii risala ukaenda kuwafundisha wale uliowacha katika kijiji chako, ikawa ni ukumbusho kwako wewe na kwao. Kadhalika kila ukiiona nafsi yako imedhoofika katika taa na ya kuvutia katika maasi, hii risala iweke ubavuni, fungua, soma. Umemaliza baada ya kipindi, isome tena, mpaka hizi sababu ziwe ni katika maisha yako. Ni mambo ambayo daima uko nayo, daima wajikumbusha. Wastifragh alwus'a wattaqata fihi, wastifragh alwus'i wattaqati fihi, yani ule uwezo wako wote na nguvu zako zote ulizo nazo ujaribu kutendea kazi haya tuliyoyataja hapa. Wa malaku dhalika alkhuruju anil awaidi fa innaha a'da'u alkamali walfalah. Malak ya mambo yote hayo ni mtu kujinasua katika yale mambo ambayo ameyazoea ya maasi.
Kwani yale maasi ambayo mtu ameyazoea ndiyo adui ya ukamilifu wake na kufaulu kwake. Fala aflaha man istamarra ma'a awaidihi abada, hafaulu yule ambaye ataendelea kufanya yale mambo aliyozoea kuyafanya ya maasi ya abadan, hawezi kufaulu. ويستعين على الخروج عن العوائد بالهرب عن مظان الفتنة, na atake msaada katika kujitoa kutokamana na yale ambayo amezoea kuyafanya katika maasi kwa kukimbia kila sehemu ambayo ni sababu ya ile fitna. Kwa mfano, alikuwa katika maasi ya uraibu fulani, akaona kuwa nikiketi mahali fulani na marafiki fulani ndio sababu ya mimi kurudi katika yale maasi niliyokuwa nikiyafanya, basi awakimbie wale marafiki si wazuri, na ile sehemu asikae tena, si sehemu ya kukaliwa. Walbu'di minha, ajiweke mbali kabisa nayo. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man sami'a bid-dajjal falyan'a anhu. Haya maneno yahifadhini, muhimu sana. Maneno haya ya Mtume sallam, maneno makubwa sana. Mtu aweza kuona hapa ametajwa Dajjala. Yoyote anayesikia kuhusu Dajjal ametokea mahali fulani, basi akae mbali naye. Usiende ukasema mimi lakini Muislamu hawezi kunifanya chochote, hawezi kunitia katika fitna wala nini. La, kaa mbali naye. Na haya maneno yatakufaa katika kila jambo la shari. Ukisikia kuna fitna fulani, kaa kando, usijiingize katika yale mambo. Ukisikia mahali fulani kuna balaa fulani, usijiingize katika ile balaa, kaa kando. Ukijua kuwa mahali fulani nikienda kutakuwa na shari fulani, kaa kando nayo, usiende katika ile sehemu. Umealikwa mahali ukajua pale nikienda kutatokea jambo kadha wa kadha, man sami'a bid-dajjal falyan'a anhu, jiweke mbali kabisa na pale mahali. Kwa sehemu yoyote ya fitna, fitna ya maasi na madhambi inayotokea, ukisikia mahali fulani pale kuwa nikienda pale mahali basi kuna mijigoma pale, kuna maasi haya, kuna maasi yale, kaa kando, wala usikaribie katika sehemu kama ile. Na fitna ya aina yoyote ikitokea, jiepushe, kaa kando na fitna. فما استعين على التخلص من الشر بمثل البعد عن أسبابه ومظانه. Hakuna kinachomsaidia mtu kutokamana na kujinasua na kujisafisha kutokamana na shari kama mfano wa mtu kujiepusha na sababu za ile shari na sehemu za shari kama ile. Ulikuwa na marafiki waovu, wamekutumbukiza katika madhambi mengi umeyafanya ukiwa na wao, basi kile kitakachokusaidia zaidi ni mwanzo ujiepushe na wale watu, kaa kando na wao. Ukikaa kando na wao tu utaona moja kwa moja waanza kubadilika. Wallahu almusta'an. Wa hahuna latifatun lishaitani la yatakhallasu minha illa hadhiq. Hadhiq ambaye yuko sharp na yatizama yale mambo kwa makini, peke yake ndio anayeweza kujinasua na mtego huu wa shetani. وهي أن يظهر له في مظان الشر بعض شيء من الخير. Katika sehemu za shari zile amdhihirishia nini? Sehemu katika khairi. Wayad'uhu ila tahsilihi, kisha amvutia katika kuipata ile khairi. Fa idha qaruba minhu alqahu fi shabakati, wallahu almusta'an. Akikaribia tu pale amtumbukiza katika mtego wake, wallahu almusta'an. Kwa mfano, sheitani akughuri kuwa Nenda kakae pale maskani, sawa wapoteza muda, lakini sikifika wakati wa swala utawakumbusha, utakuwa wewe wakumbusha wakati wa swala. Kwa hivyo wenda wewe wapoteza muda wako, wewe jamaa swala tuende tukaswali. Kwa hivyo wewe waona kuna kheri pale, lakini katika ile kheri pale mahali ulipokaa kuna shari nyingi, shetani amekufumba macho uione. Mara mwisho wa kwisha wewe ndio wahitaji kukumbushwa swala, unkuwa kama wao, kwa sababu usengenyaji uko pale. Kuna kama mashekhe wa Mtendeni, kuna mashekhe kunajulikana kama mashekhe wa Mtendeni. Kuna maskani mmoja iko chini ya mtende hivi, ukiona ile jamaa wanketi pale utafikiri watu wa dini, kumbe wasengenyaji wakubwa kama wao hakuna. Kazi yao ama salafi yao, ama salafi paka kiitwa mashekhe wa Mtendeni. Wapanga tu wakipangua dhidi ya watu wa sunna. Sasa pale utaona kuita bwana yafaa ukae hapa pia na sisi tukumbushe moja mbili, ukimwona mtu wa sunna. Wajua mkikaa nyinyi, wajua haifai kukaa mbali na hizi maskani, mkikaa mbali na hao mashekhe wa Mtendeni waogope hao. Hizi maskani sasa zaitwa maskani za mashekhe wa Mtendeni. Ha? Si pale peke yake, kuna kwingi. Maana maskani wako kwenye chini ya mwarobaini, chini ya mitende. Jamaa ukawa wakapigwa na kivuli pale, kisha watizama anayepita nani, anayetoka nani. Watu kama hawa jiweke mbali na wao kabisa. Wala shetani asikupambie kwa lakini ukikaa pale utakuwa wafanya hivi na vile ni kheri. La. Na hili halifahamu isipokuwa mtu ambaye akili yake inafahamu nzuri. قال الشيخ عبد الرزاق: الأمر العشرون وهو آخر هذه البواعث المباركة جهاد النفس والتخلص من عوائد السوء. Kupigana na nafsi na kumaliza mazoea mabaya. Dhambi umezoea kuifanya, ujiepushe nayo. Falabdu idha ibtuliya bima'siyatin min almaasi, mwanzo ni uzito kuiwacha, lakini wallahi Allah atakubadilishia halawa na utamu katika moyo wako wa ajabu sana. Mja huweza akaonjwa na maasi katika maasi, wa'tada ala fi'liha, mpaka akazoea kufanya ile maasi. Kwa mfano mvutaji wa sigara avuta mpaka amezoea ile jambo. فعليه أن يبذل كامل وسعه وطاقته لترك هذا الاعتياد السيء. Ni juu yake awe atajitolea kikamilifu kwa uwezo aliokuwa nao Allah aliyomjaalia na nguvu kwa kadri ya vile Allah alivyomjaalia kuacha kile alichokizoea katika mazoea mabaya. وأنفع ما يفعله لذلك بعد الاستعانة بالله عز وجل, na kilicho na manufaa zaidi katika kile kitakachomsaidia juu ya hilo baada ya kutaka msaada kwa Allah azza wa jalla, an yatakhallasa min al-asbab al-muaddiyati li hadhihi al-ma'siyah. Mwanzo ni kuzikatakata zile sababu zinazokupelekea wewe katika haya maasiya, wewe utazifunga zile. فإن كانت تقع مع رفقة سوء فالواجب مفارقته. Ikiwa yale maasi yatokea kwa sababu ya kufuatana na kusuhubiana na watu waovu, basi ni wajibu juu yako kujiepusha na wao, ujitenge na wao. وإن كانت تحصل المعصية عند استخدام شيء من الأجهزة الحديثة تخلص منها. Na ikiwa yale maasi yasababishwa kwa kutumia hivi vyombo vya siku hizi kama simu na nyinginezo, basi ajinasue nayo. Ikiwa simu aina fulani hizi akizitumia ingia kwenye maasi, atumie zile kawaida ambazo hazina mambo hayo, atakuwa yuwatumia na haingii katika maasi. وإن كانت المعصية تتكرر منه في أرض خاصة خرج منها وغادرها. Na ikiwa yale maasi yarejelea kwa yeye kukaa katika ardhi fulani, basi ni juu yake ile ardhi kuigura na kuondoka. Kwa mfano, yajulikana ardhi fulani ama watu wa sehemu fulani ni walevi kweli kweli, Na huyo akaingia katika jambo hilo, na wajulikana watu huko ni walevi kweli kweli. Kwa hivyo akikaa pale atarudia katika tabia hii, basi aondoke, agure ile sehemu kwa ajili ya Allah. Wayadullu lidhalika qissatu ar-rajul alladhi qatala 100 nafsin, yule bwana aliyeua watu 100. Dalili aliua nafsi 100. Wadhahaba ila alimin min alulama wasalahu hal lahu tauba, akaenda kwa mwanachuoni katika wanaovyuoni akamuuliza, je, kuna tauba? Nikitubia Allah atakubali tauba yangu? Faqala lahu na'am, waman yahulu bainaka wa baina at-tauba, hakuna kizuizi kinachokuzuia wewe kutokamana nini na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Intaliq ila ardhi kadha wa kadha fa inna biha unasan ya'buduna Allah fa'bud Allah ma'ahum wala tarji' ila ardhika fa innaha ardu su. Yule mwanachuoni akamwambia nenda katika ardhi kadha wa kadha, pale kuna watu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, nenda kamwabudu Allah pamoja na wao, wala usirejee katika ardhi yako, ni ardhi ya uovu. Mpaka mtu kuua nafsi ya 100, bila shaka alikuwa akiishi na watu waovu. Qala al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah, فيه إشارة إلى أن التائب ينبغي له مفارقة الأحوال التي اعتادها في زمن المعصية والتحول منها كلها. Hapa kuna ishara ya kuwa mwenye kutubia atakikana azigure zile hali ambazo alizizoea wakati wa maasiya na kuzigura, kuondoka katika zile sehemu zote. Kwa mfano, alikuwa akienda mahali fulani akifanya maasi, ndio apagure pale mahali, asikae tena. Kama huyu bwana akaamrishwa agure na kuondoka katika ile nchi aliyokuwa, sababu ni nchi ya watu waovu. Kwa kila sababu ambayo yakupelekea wewe kurudi katika maasi ya uwe utaikata baada ya msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna jambo linalomsaidia mja kujiepusha na maasi kama hili. خاتمة. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: هذه بواعث قيمة ذكرها الإمام ابن القيم رحمه الله، ينبغي الاعتناء بها ومجاهدة النفس على العمل بها واستحضارها متى ما سولت النفس بشيء من الباطل، لتحصل للعبد السلامة والعافية والرفعة في الدارين. Kwa hizi ni sababu 20 alizozitaja Imam Ibn Qayyim rahimahullah ambazo zamuepusha Muislamu kutokamana na maasi. Yatakikana Muislamu ajishughulishe nazo sana na kupigana na nafsi yake kuzitendea kazi na kuzihudhurisha katika nafsi yake wakati wowote nafsi yake inapomvutia na kumpambia chochote katika batili na katika maasi, ili mja apate usalama, salimike hapa duniani na kesho akhira, apate kunyanyuliwa daraja zake fi dunya wal akhirah. ويتأكد في هذا المقام وفي كل مقام كثرة الدعاء. Katika sehemu hii kwatiliwa mkazo zaidi watu kukithirisha dua, kukithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wa husnu liltijai ila Allah azza wa jalla, watu kuegemea na kurudi vizuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. فإن الهداية والتوفيق والاستقامة بيد الله وحده عز وجل. Mtu kuwa katika hidaya na tawfiq na istiqama, yote haya yako katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yeye ndiye anayemuongoza anayemtaka, yeye ndiye humwafikisha anayemtaka na kumjaalia anayemtaka kuwa katika istiqama. Waman u'tiya ad-du'a u'tiya al-ijaba. Na ukiona Allah subhanahu wa ta'ala amekuwafikisha kumuomba sana, basi ujue atakupa jawabu la yale unaomuomba. Allah subhanahu wa ta'ala karim, Allah ni mkarimu subhanahu wa ta'ala, kama qala Allah azza wa jalla, وقال ربكم ادعوني astajib lakum. Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala alisema hili kuwa mumuombe na yeye atawaitikia. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin ay dhalilin, wale wanaofanya kibri kutokamana na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na hapa yakusudiwa ibada ya dua, wataingia ndani ya moto wa jahannama wakiwa wadhalilifu, waliyadhu billah. Na katika nyingine, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Fama ahwaja al-'abd ila an yukthira ad-du'a wal-iltija' ila sayyidihi wa rabbihi wa mawlahu an yahdiyahu wa an yusliha qalbahu wa an yuthabbitahu 'ala al-haqqi wal-huda wa an yu'idhahu min sabili al-halaki war-rada, والتوفيق بيد الله وحده. Mja ana haja iliyoje ya kukithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kuegemea kwake, kuegemea kwa Bwana wake, Mola wake mlezi, msimamizi wake, amuongoze na autengeneze moyo wake na ampe thabat katika haki na uongofu, na amweke mbali kutokamana na njia za maangamivu na kuangamia, na taufiki iko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kama tulivyotaja katika durusi zilizopita, ikiwa Allah amekuruzuku hidayah, muombe akupe thabati, kwa sababu yawezekana mtu akafikia hali ambayo ameifahamu haki kisawasawa, kisha akateleza akarudi katika batil. Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, kamwona mtu baada ya kuwa ameshikamana na haki na uongofu, mara ghafla, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fatazilla qadamun ba'da thubutiha. Itizame vizuri aya, yasema fatazilla qadamun ba'da thubutiha, kwa tayari ilikuwa ni madhubuti kabisa, amesimama yuko imara, mara ghafla teleza. Uongofu uko katika mikono ya Allah. Usiwaangalie watu kwa jicho la madharau. Na wengine walikuwa katika batil, kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum. Kwa hiyo hii ni neema Allah amekupa, waonee huruma wale wengine, waombee Allah awaongoze. Usimuone mtu kwa mfano atumie uraibu fulani ukaanza kumuita majina ya ajabu ajabu. Muombe Allah akubakishe wewe katika hidaya na amuongoze ndugu yako. Lakini ukamtizama mtu kwa jicho la dharau ukajiona we mwerevu kuliko yeye, sio? Subhanallah, inna ar-rajula la ya'malu bi'amali ahli al-janna. Mtu aweza kufanya amali ya watu wa peponi, hakuna baina yake na kuingia peponi isipokuwa dhiraa, karibuni tutafika. Fayamalu bi'amali ahli an-nari fayadkhulaha. Lakini kwa nia yake mbovu afanya amali ya watu wa motoni akaingia motoni. Na yule mwingine, wa inna ar-rajula la ya'malu bi'amali ahli an-nar, afanya amali ya watu wa motoni, fayasbiqu alayhi al-kitab fayamalu bi'amali ahli al-jannati fayadkhulaha. Lakini Allah amemjaalia katika watu wa peponi, ghafla amebadilika akafanya amali za watu wa peponi akaingia. Na nyote hamko mbali na hadithi ya yule bwana ambaye mwenzake alikuwa katika maasi mpaka akafariki katika hali ya maasi. Qala wallahi la yaghfiru Allahu li fulan, wallahi Allah hawezi kumsamehe fulani. Qala Allah ta'ala man dha alladhi yata'alla alayya alla aghfira li fulan, nani wewe anayeniapia kuwa mimi sitomsamehe fulani?
Ishhadu anni qad ghafartu lahu wa ahbattu amala, shuhudilieni malaika wangu, yule nishamsamehe na huyu nimeharibu amali zake zote. Ataali ala Allah. Na hii yote yaja na ghurur, mtu kuona kuwa ile hidaya aliyokuwa nayo ni kwa akili yake na nafsi yake. La wallah. Na hili jambo wallahi ukiwa nalo na nafsi yako utaonea watu huruma sana. Na ndiyo maana Sheikhul Islam rahimahullah akieleza sifa ya ahlus sunna kuwa ni arhamu nnas au arhamu a'lamu nnas bil haqqi, ni wajuzi zaidi wenye kuifahamu haki, wa arhamu nnas bil khalqi, na wao ndio wanaowaonea huruma zaidi watu ahlus sunna, kwa sababu wajua ile haki waliokuwa nayo si kwa uwerevu wao. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeongoza. Watu watakapoingia peponi watasema alhamdulillahi alladhi, waqalu alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Kwa hivyo tumuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala atupe thabat katika ile haki ulionayo, ubakie imara katika ile haki. Jambo la thabat ni aziz jiddan, wallahu almusta'an. Akamalizia na dua, qala wa nas'alu Allah an yarzuqana ajma'in tawbatan nasuhan wathabat ala al-amr al-azima ala ar-rushd, wa an yaghfira lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma huwa a'lamu bihi minna innahu ghafurur rahim. ونسأله أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه من القول والعمل والهدى والنية، والحمد لله وحده، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نمشي تسيما جزا الله خيرا الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى وأدخله فسيح جناته، وجزا الله خيرا الشيخ عبد الرزاق ابن عبد المحسن العباد حفظه الله تعالى. Na Allah awajaze khairi wanaovyuoni wetu wote, wale waliotangulia na wale waliokuwa hai, kwa faida kubwa hizi ambazo twazipata kutoka kwao. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Nas'al Allah an yanfa'ana ma 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.